Hujambo na karibu katika uwanda wetu wa lugha na fasihi. Jina langu ni Mdarisi Geoffrey Echakara. Leo hii nimekuandalia makala murwa na mazuri na yatakayokukosha zaidi kuhusu aina za nyimbo. Na tuanze kwa kuangazia aina ya wimbo uitwao bembelezi. Bembelezi ni nini? Ni nyimbo ambazo huimbwa ili kuwabembeleza watoto walale au waweze kutulia wanapolia. Nyimbo hizi huimbwa na mama au mlezi wa watoto. Bembelezi pia huitwa bembea au pembejezi. Mfano mzuri wa wimbo wa bembelezi ni ule wa Lala Mtoto Lala. Na kwa hivyo wacha na tuuimbe wimbo huo. Lala mtoto lala, lala mtoto lala, mama anakuja lala, akupe maziwa lala, lala mtoto lala, lala mtoto lala, nyanya anakuja lala, akuoshe mtoto lala, lala mtoto lala, lala mtoto lala, babu anakuja lala, akubebe mtoto lala. Huo ni mfano mzuri wa wimbo wa bembelezi. Na je, bembelezi huwa na sifa gani? Basi na tuangazie kuhusu sifa za bembelezi. Kwanza, huwa fupi. Pili, bembelezi huwa na urudiaji wa sauti, maneno au vifungu vya maneno. Kwa mfano, katika ule wimbo ambao nimeuimba hapo awali, Lala Mtoto Lala, neno lala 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 limerudiwa mara kadhaa. Tatu, lugha inayotumiwa huwa na ushawishi na iliyojaa ahadi nyingi. Kwa mfano, katika ule wimbo ambao umeusikiliza, mwandishi wa wimbo huo au mwimbaji wa wimbo huo anasema mama anakuja akupe maziwa. Mtoto anaahidiwa kwamba mama ajapo atampa maziwa. Katika mshororo wa pili pia mtoto anaahidiwa kwamba mama, bibi au nyanya anakuja kumwosha. Mwisho kuna ahadi ya babu kuja kumbeba. Kwa hivyo lugha inayotumiwa huwa na ushawishi na iliyojaa ahadi nyingi. Huimbwa taratibu na kwa sauti ya chini ili kuongoa mtoto, yaani kumbembeleza mtoto. Huimbwa kwa sauti ya chini ili kumwongoa mtoto. Pia bembelezi huimbwa na mzazi, mtoto au mlezi wa mtoto kwa madhumuni ya kumbembeleza alale, kumliwaza au kumtuliza anapolia. Na tuangazie mitindo ya uwasilishaji wa bembelezi. Tujifunze kuhusu mitindo ya uwasilishaji wa wimbo wa bembelezi. Kwanza kabisa, maneno hurudiwa rudiwa au hata wimbo wenyewe unaweza kurudiwa. Maneno hurudiwa rudiwa na hata wimbo wenyewe unaweza kurudiwa. Pili, huimbwa taratibu na kwa sauti ya chini inayomwongoa mtoto. Huimbwa kwa taratibu na kwa sauti ya chini inayomwongoa Mtoto. Wimbo ni nyimbo za watoto. Nyimbo za watoto pia huitwa nyimbo za chekechea. Hizi ni nyimbo zinazoimbwa na watoto wakati wa kucheza au wakiwa katika shughuli zao. Mfano mzuri wa wimbo huu wa watoto ni ule wa mabata madogo dogo. Na tuimbe. Mabata wadogo dogo, mabata wadogo dogo, wanaogelea, wanaogelea katika ziwa letu la maji mengi. Wanaimba kwa kwa kwa, wanaimba kwa kwa kwa, katika ziwa letu la maji mengi. Manyani wadogo dogo, nyani wadogo dogo, wanaruka ruka, wanaruka ruka katika bustani ya miti mingi. Wanaimba kwi kwi kwi, wanaimba kwi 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 katika bustani ya miti mingi. Huo ni mfano mzuri wa wimbo wa watoto. Na nyimbo hizi mara nyingi huimbwa katika shule za chekechea. Sifa za nyimbo hizi za watoto ni huwa fupi. Nyimbo hizi huwa fupi. Pili, huimbwa na watoto wanapocheza. Huimbwa na watoto wanapocheza. Kuna urudiaji wa maneno. Kuna urudiaji wa maneno. Hutumia maneno mengine ambayo si ya Kiswahili. Hutumia maneno mengine ambayo si ya Kiswahili. Je, nyimbo za watoto huwa na umuhimu gani? Nyimbo za watoto huwa na umuhimu gani? Na tuvalie njuga basi swala la umuhimu wa nyimbo za watoto. Kwanza, nyimbo za watoto huburudisha. Pili, nyimbo hizi kuwaelimisha watoto kuhusu jamii. Nyimbo hizi huwaelimisha watoto kuhusu jamii. Tatu, nyimbo za chekechea au nyimbo za watoto hukuza umoja, ushirikiano baina ya watoto kwa kuwajumuisha pamoja na kucheza bila kujali kabila, tabaka au rangi na kadhalika. Hukuza umoja na ushirikiano baina ya watoto kwa kuwajumuisha pamoja na kucheza bila kujali kabila, tabaka au rangi ya mtoto na kadhalika. Nyimbo za watoto ni kuwa nyimbo hizi hukashifu tabia hasi miongoni mwa watoto kama vile uchoyo na ulafi. Nyimbo za watoto pia hukuza ubunifu miongoni mwa watoto wanapobuni nyimbo zinazooana na michezo yao. Mwisho, nyimbo za watoto huifanya michezo ya watoto ipendeze. Tumefika tamati. Nakumbuka makala haya bado yanaendelea. Kwa heri.